Yaani nashindwa hata kuelewa. Ina maana watu hawajui bila mawasiliano hawawezi kuishi hapa mjini. Najua linavyowaka sasa. Kwanza hapa akija mtu sijui niuze 2000. Balaa tupu mtaani. Alafu eti mtu unaenda baa tu unapata starehe zako, mtu anakuja ninunulie bia. Watu tunatafuta hela kwa shida bwana wewe. Mteja wangu. We nasi we.
Nimekuja. Unajua sawa, kuna nani ile TV ulioniuzia. Sawa, nimejikuta mpaka na Liana na anatokea kwenye TV ba, yani angalia.
Umeanza. Sasa nisikilize. Achana mambo ya TV. Mimi TV sio majaliwa yangu tena. Na makwazi.
Ah, ndo nilichojia.
Na makwazi.
Ah, makwazi nimeyaona.
Na makwazi. Na makwazi. Hivi unaelewa? Sasa nisikilize. Nakupa bei 7,000.
Ah, sitaki, ndogo.
11,000.
Sasa mimi sitaki kununua 11,000. Mimi subiri kwanza, mimi nataka ninunue 50,000.
Tulia. Nasi nikwambie kitu, katika wateja wangu wote wewe sio mbabaifu.
Mimi najijua. Makwazi haya.
8,000.
I see. 8,000 hizi sitaki kununua 8,000. Nakupa 40,000.
Ndugu yangu mimi ndo maana nasemagaje, yaani wateja wote nitapata, lakini sio mteja wewe. Mteja wewe una ubabaifu, una mbambamba.
See. Hii Samsung.
9,000.
Sitaki kununua.
Sasa kazi kwako sasa. Kazi kwako.
9,000.
9,000.
Sitaki kununua.
Kazi kwako. Kazi kwako.
I see.
Sina mbambamba.
Da, unajua hii kuna bibi mmoja pale nikimpelekea hii nachukua hela. So unajua mzunguko.
Na wewe unaenda kuuza, unapata cha juu.
Niache.
Kicheko.
Maisha ni hatua.
Wewe nisikilize. Sasa kama vipi hizi zote langua? Chukua zote nipe hela yangu.
Kwa wewe unataka shilingi ngapi?
Tumalizane. Hizi zote 47,000.
Sikupi 47,000. Sitaki kukupa 47,000. Nakupa 95,000.
Nasi nasemaga kila siku wewe mteja wangu una mbambamba. So shida zako. Haya, naomba ufanye kuni
Nakutumia.
ubabaifu huo staki.
Ah, mimi si unanijua.
Ubabaifu huo staki. Ubabaifu huo ubabaifu huo staki.
Nakutumia.
Acha simu zangu njoo na keshi.
Taja namba zako nakutumia sasa hivi hapa.
Nituma sasa hivi.
Namba zako basi.
0764 350 611. So shida zangu. Jina litatoka Kitutu Ambaliga.
Ndio na vitu hivi.
Hayo maneno. Makwazi haya hapa.
Makwazi haya hapa.
Makwazi haya hapa ndugu yangu.
Kitutu. Sawa, mimi ninachokitaka sasa hivi. Tumetoka kwenye flat. Sawa, tumekuja kwenye simu. Nataka boda boda.
He? Boda boda. Boda boda ile pale.
Kitutu.
Boda boda ile pale, so shida zangu.
Mama.
So shida zangu nasi.
Wewe umloga wapi?
Sasa si unanijua mimi mwenyewe sina baba waganga wote, mimi shangazi zangu, wajomba zangu. Wananijua vizuri. So shida zangu.
Ngoja nikuache.
Sasa hiyo boda boda.
Boda boda. Sasa boda boda ngoja kwanza nikasukume hizi hapa. Sawa, alafu nitarudi.
Baridi. Baridi.
Kitutu.
Ai.
Ai.
Na ya kutolea. Mimi wateja kama hao ndo ninaowapenda. Hata sasa hivi nikauze kile kiwanja pale naona kama kimeshianga shianga. So shida zangu. Kama nilivyokuambia Profesa Kiwingu, hichi kiwanja chote mali yangu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Okay.
Yaani kuanzia kule hamna mtu wa kukugusa.
Nimekuelewa. Kwa hiyo hii yote hii mpaka kufikia kule.
Miguu 10.
Safi sana.
Alafu sitaki upate shida.
Alafu okay, sawa.
Matofali yale pale.
Sasa naona kuna msingi kama umeingia hapa katika hii kiwanja.
Huyo wa msingi si ananiingilia ingilia na nitafuta maneno, au ndo wachawi wenyewe. Ila mimi ninachokwambia nisikilize mimi, kwa sababu mimi ndo dalali. Alafu mtaa wote unaona mimi ndo nimewauzia viwanja. Mtaani kote wamejenga kupitia mimi. Sasa ninakwambiaje, acha mbambamba, sio shida zangu. Sijui unanielewa Profesa Kiwingu?
Ndio.
Hapa unajenga nyumba mpaka unajenga gorofa. Unajenga gorofa mpaka unajenga gorofa tena. Hakuna mtu akukuletea mbambamba hapa.
Okay, sawa. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja. Unajua siku hizi kuna mambo mengi sana, mambo ya ubabashaji mimi huwa sipendi.
Okay.
Sio, umeelewa? Leo niko tayari tufanye biashara. Ina maana nimekuja full kwa ajili ya hii business. Sawa? Vipi kuhusu serikali, wapi tutaipata serikali?
Serikali ya nini? Mambo yatakuwa mengi. Tutaambiwa twende kwa mwenyekiti, katibu tarafa, sijui nani ya kazi gani. Tupeane mpunga. Mimi nishachukua barua yangu kwa mwenyekiti.
Okay.
Unamaliza kila kitu. Lakini ninavyokuambia hapa mtu hamna kukuingilia.
Ah, sasa Sio mimi kuniingilia, ni wewe ndo nikuulize. Hamna wasiwasi yoyote hapa? Sio leo nanunua alafu kesho nakuta kitu kingine tena.
Wasiwasi. Ah, mimi nimekuwa matapeli wa Coco Beach wanauza viwanja. Mimi nakuuzia kiwanja nina uhakika nao professionally.
Basi haina shida. Sawa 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 sawa. Hilo limeisha.
Achana ujanja ujanja watu wa mjini matapeli.
Limeisha. Limeisha.
Matapeli wanawadhulumu sana watu. Nyinyi mnadhulumiwa ndio maana hamuamini kila mtu.
Okay, sawa.
Mimi niamini bwana.
Basi hilo limeisha.
Limeisha.
Sasa sijui nikupe keshi au
Keshi itapendeza.
keshi itapendeza.
Keshi itapendeza.
Basi okay, ngoja twende tukafanye muamala pale, alafu nikupatie pesa yako, sawa?
Sasa si mimi nakujua tajiri una mbambamba, tuondoke.
Mimi sina shida, mimi.
Na mwanaume yoyote mwenye akili timamu akija kununua kitu lazima aje na mkewe. Wewe umefanya jambo jema bwana. Bwana Mauno bwana, unaga mbambamba. Kiwanja ndio hichi mmekiona.
Hawa ndo washauri wenyewe kwa sababu bila hawa sisi mambo yetu yanakuwa hayaendi vizuri.
Sawa. Basi ndio hivyo, matofali yale pale. Kama vipi mnaweza mkaanza kujenga hata leo. Mchanga hapa naleta lori dakika 0, mkishia nilipa tu. So shida zangu.
Dalali mzuri.
Nanunua paka mchanga. Nanunua mpaka mchanga.
Sasa mume wangu hapa nimepata wazo. Tunataka tufuge kuku eh? Si unakumbuka? Mimi naona maeneo yale pale tujenge mabanda mabanda nini, afu huku tujenge nyumba za wapangaji.
Mke umepata. Kaka una mke. Ana akili.
Kwa hiyo umepapenda?
Pazuri pakubwa, mazingira yake mazuri, yani nimepapenda bure.
Dada wewe kabila gani? Una akili jamani. Nisikize nikwambie bwana Mauno, mambo yasiwe mengi. Hii yote mali yangu, hakuna mtu wa kukusumbua. Hamna mambo ya mpaka mtu kukwambia sijui mpaka wangu miguu 10 kiwanja hichi. Miguu 10. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo kuhusiana na ule utaratibu mwingine mambo ya serikali na nini, karekebishane hela.
Sasa serikali tukatafute nini? Serikalini tukatafute nini? Kiwanja cha kwangu mali yangu nikaihusisha serikali?
Kwa maana kwamba tunasema tunamaliza hapa.
Rushwa hizo, rushwa, rushwa, rushwa hizo. Unataka rushwa bwana? Hamna, mimi sitaki chochote hapa hapa. Hapa ni mimi mwenyewe namaliza kila kitu.
Mke wangu anasemaje? Maana mimi huwa natembea furu.
Unajua tena usalama.
Ngoja kidogo.
Usalama.
Tunashauriana kidogo.
Ushauri tu.
Au tukamlipie benki.
Twende benki dada tukakulipia, au unaonaje?
Benki navaaje mamangu?
Mbona hapo umevaa dada yangu?
Unaruhusiwa kuingia benki hivi? Basi twendeni benki.
Unaruhusiwa.
Benki gani?
Twendeni benki huko.
DTB. Twendeni.
Sasa mke wangu, kama nilivyokuambia kwamba nimenunua kiwanja na kiwanja chenyewe ni hiki hapa.
Niambie mume wangu.
Kinapita mle mpaka kule, kinazunguka vile. Nafikiri mpaka kule kwenye ule mti kule.
Yaani mpaka kule. Hii kiwanja kizuri sana. Afu kimekaa sehemu nzuri.
Ndio.
Afu kuna upepo.
Na nafikiri hapa tukijenga nyumba tunajenga nyumba kubwa sana. Na tunapata nafasi hata ya mifugo kuwajengea kule.
Ndio, lakini yani lakini kabla hujaanza kutengeneza, yani msingi tunaanza huku nyuma hii fence, msingi kabisa usifike huku.
Au.
Unajua nyumba mume wangu inahitaji upepo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaanzia kuweka msingi hapo, tunajenga nyumba kubwa na yenye kiwanja kikubwa, sehemu ya kupaki magari.
Okay.
Sio mume wangu.
Safi sana. Huku siwezi kuanzia huku kwa sababu lazima tuache barabara. Kwa kanuni za ujenzi lazima uache barabara.
Mwangu geti tutaleka pale. Ndio pamekaa vizuri pa kuingia. Mwangu nao vipi?
Achana nao.
Wanakuwa na mambo yao ya kwetu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, mlango wa kuingia geti kubwa kule. Alafu pale si tuache uwanja kidogo watoto wa kucheza.
Samahani kiongozi.
Bila samani.
Nimeona mko muda mrefu hapa. Sasa nikaona ngoja niwasogelee kidogo tujaribu kuzungumza. Maana ili eneo ni eneo langu. Sasa naponaona watu inabidi niwaulize kidogo.
We kijana, uko nje ya ufahamu au unaongea uko serious?
Kaka, samahani kwa kuingilia. Alichokiongea si umemsikia babangu?
Na ndio maana nimemuuliza yuko nje ya ufahamu au anaongea yuko serious?
Labda tuongee tu. Hiki kiwanja sisi ni cha kwetu. Tumetoa pesa nyingi sana ndani ya hiki kiwanja. Ndio maana shangaa mnavyotuuliza hivyo wakati sisi tuko kwenye mali yetu.
Mwangu unawaelewa kweli watu?
We kijana, hebu sikia. Wewe unamaanisha kwamba ili eneo ni la kwako?
Yaani unavyoona ili eneo lote nimelinunua mimi. Na leo tulikuja kwa ajili ya mipango.
Weka mazingira ya kuleta mafundi kila kitu. Kwa maana mpaka jioni tipa zinaanza kuleta mchanga.
Basi labda nikwambie kitu ambacho ukijui. Mmetapeliwa. Mmetapeliwa.
Mimi wewe?
Wewe umetapeliwa.
Hapana, itakuwa ni nyinyi ndio mmetapeliwa.
Nakwambia wewe umetapeliwa.
Kakaangu, ni nyinyi ndio mmetapeliwa na nyinyi ndio mnatuingilia. Hili eneo unaliona hapa tumelinunua, tumelipia cash benki.
Nisikilize wewe binti. Ili eneo lote hili ni la kwangu mimi. Na
Habari zenu jamani.
Safi.
Salama. Mmependeza unajua. Wewe ili koti laki nane hiyo. Lakini nipo hapo nasikia makelele. Sasa mimi nataka maelezo. Sawa, ili tuelewane vizuri kwa sababu hii nchi bana ya amani bana. Sawa.
Unajua nikwambie kitu kijana. Jana tu nimetoka kununua ili eneo lote hili. Nimelipia tena cash money.
Nani kakuzia?
Kitutu.
Kama Kitutu nitadili naye nani?
Mimi nimenunua jana. Na sasa hizi nikuja kufanya mipango ya mafundi na tipa ziko njiani.
Aliyekuuzia nani?
Dalali Kitutu.
Kitutu.
Nani?
Kitutu.
Kitutu.
Vipi? Unalia nini? Sasa ukilia na sisi tufanyeje sasa?
Yaani hichi kiwanja, yaani hichi kiwanja mimi hiki cha bibi yangu.
Sasa ndio ulie.
Yaani Kitutu anakiuzaje kiwanja cha bibi yangu wakati juzi tu majuzi kati tu maskini ya Mungu hapa. Nilisimama pale tunakuta watoto wanacheza nikamwambia hichi kiwanja cha bibi yangu. Nimewachia watoto na magoli wacheze mpira. Bibi yangu nikasema usiuze kiwanja kuuzi.
Tumetapeliwa.
Ngoja kwanza. Na maana Kitutu sio ndugu yako.
Mambo ya kifara.
Bana wewe sikiliza.
Ngoja wako kuja kwa tumpigie simu.
Mpigie simu.
Ngoja kwanza wewe una ushahidi gani?
Mimi shahidi yangu Kitutu.
Una wewe
shahidi yangu Kitutu.
Alikuwa Kitutu mwenyewe.
Unataka kupangusa.
Mungu nilikwambia baiza kuna kwa madalali ambao hawaeleweki. Umeona?
Hiki kiwanja chetu sisi.
Tushatapeliwa hapa.
Chuma inaita. Wewe Kitutu, Kitutu. Wewe sio mstaarabu. Yaani wewe umeuzia watu kiwanja mara mbili kiwanja cha bibi yangu.
Wewe mimi nimeuza kiwanja wapi? Mimi niko sababu Morogoro na watafuta kambi ya wanajeshi.
Unaona? Sawa. Unaona?
Mume wangu tumetapeliwa kiwanja chote hiki mume wangu kweli.
Shika kwanza simu yako inanipa uzito.
Sio uzito. Kwanza hivi sikia kwanza. Kwanza sikia kwanza. Wewe ni shilingi 10,000 na shilingi 10,000.
Wewe tukupe hela tena wakati wenyewe
Sijawahi kutapeliwa mara mbili.
Wewe vipi?
Sijawahi kutapeliwa mara mbili.
Basi ondokeni kwa kulingana na bibi yangu.
Au nyinyi lenu moja na Kitutu.
Na hela zetu tunapataje?
Mtafutani Kitutu.